Ni klipu ambayo imekuwa ikisambaa. Ukisikia sauti ya katibu mkuu mstaafu Kinana na Nape. Ukiisikiliza hii klipu, ndani ya hii klipu ndugu zangu, kuna maneno ya fedheha sana kwa mkuu wa nchi. Kuna wengine walinipigia simu wakaniuliza, Lusinde, mbona hawajamtaja? Nikamwambia kama umesikiliza vizuri ile klipu, kuna mahali ndugu Kinana anasema wakati anamkaribisha Museveni. Sasa hakuna Mtanzania wiki hii amemkaribisha Museveni isipokuwa ni rais wa nchi. Sasa kitendo cha Nape kusema mkuu wa nchi ni mshamba, hili jambo mimi haliwezi likaniweka mvumi. Lazima nifunge safari kuja kuzungumza na wanahabari kwamba kile ni kitendo cha ukosefu wa nidhamu uliopitiliza. Huwezi ukamuita mkuu wa nchi mshamba. Huwezi ukamuita mkuu wa nchi amechanganyikiwa. Na hapa nasema mimi si kazi yangu kuelekeza chama na serikali, lakini mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa. Nina hakika kwa upande wa chama Dr. Bashiru amesikia na yeye atachukua hatua zake kufuatana na katiba ya chama chetu. Lakini mtu pekee ninayemshangaa mpaka sasa hivi, namshangaa sana Waziri Lugola. Watu wangapi Tanzania hapa wamefungwa kwa kumtusi rais? Watu wangapi wamekamatwa kwa kumtusi rais? Hatuwezi kuwa bias. Hawa watu ni lazima waitwe, wahojiwe. Lazima wahojiwe. Walikuwa wana maana gani? Wametutukana Watanzania wenzao. Hivi tukubaliane Watanzania wenzangu, Rais Magufuli anaingia madarakani, amekuta uwanja wa Dar es Salaam Terminal 3, kazi imefanyika kwa 40%, lakini pesa zimetumika zimebaki kidogo. Mkataba mzima ule ujenzi ulikuwa bilioni 520. Pesa zilizokuwa zimetumika zilikuwa bilioni 390. Ilikuwa bado bilioni 130. Mkandarasi anaomba tena madai mapya bilioni 400. Rais Magufuli akamwambia haiwezekani, maliza kwa mkataba ule ule. Huyo ndo mshamba. Mtu anayejenga reli kwa kiwango hichi cha standard gauge, huyo ndo mshamba. Mtu aliyeihamisha serikali kuipeleka Dodoma, katika miaka yote ya umri wangu mimi serikali imeshindwa kuhamia Dodoma, huyo ndo mshamba. Mtu anayejenga hospitali na vituo vya afya kila sehemu kuokoa maisha ya wake zetu na watoto wetu, huyo ndo mshamba. Alafu sisi tunyamaze kimya? Haiwezekani. Namtaka mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa Kangi Lugola atende haki. Hawa watu waitwe na wahojiwe. Kwa nini wamefika mahali hapo? Haitoshi, tukiacha kuchukua hatua kwa hawa watu, tutakuwa bias kwa watu wengine ambao wamekuwa wakishtakiwa kwa kumdharau rais na kwa kumtusi rais. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, linajengwa daraja la Selander hapa. Mtu anayejenga ile daraja mshamba, mjanja akawe Nape. Lakini Nape nani? Ngoja niwaambie Watanzania, tusidanganyane hapa. Mimi ndugu Kinana ni miongoni mwa watu ninaowaheshimu, haina shaka hiyo. Lakini nilianza kupata na mashaka urafiki wa Nape na Kinana siku ya uchaguzi wa wabunge wa East Africa katika bunge lililoisha. Uchaguzi ule tulifanyia Kalemje. Wabunge wa CCM tunawapigia kura wabunge wa East Africa. Nape mwenezi, Kinana katibu mkuu. Katika kura kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana. Wagombea walikuwa very strong. Wakachuana sana wanawake kwa upande wa kina mama. Uchaguzi tumepiga kura, tulipomaliza Nape akaingia kwenye chumba cha kuhesabu kura. Na kwa bahati mbaya kulikuwa na mgombea mkwewe Nape anaitwa Mama Mkami. Nape akawa anahesabu kura, anaishika hivi, kila akitaja anataja namba ya mkwewe ndo wa kwanza akapigiwa kura. Mpaka tunamaliza uchaguzi Mama Mkami wa kwanza. Mgombea mmoja anaitwa Angela Kizigha akalalamika. Akasema hapana, haiwezekani. Charles Banji akalalamika, akasema haiwezekani. Huyu mtu kwanza hakuna mtu anayemjua, atakuwaje namba moja? Amepata wapi hizo kura? Ndugu Kinana alivyoona joto kali akatuita. Akaniita mimi, Masamlata pamoja na nadhani Munde Tambwe. Akasema rudieni kuhesabu kura hizi. Nataka nione kama kweli kuna mabadiliko na ubadhirifu. Tumerudia kuhesabu, Mama Mkami hata 20 bora hakuwepo. Hata 20 bora hakuwepo. Wa kwanza akawa Angela Kizigha, ambaye Nape alikuwa amemuibia kura zake. Mnaweza mkaona, mimi nikategemea ndugu Kinana atachukua hatua ya kumwadhibu Nape. Lakini mpaka tunaondoka pale Kalemji, Nape aliendelea kuwa mwenezi na Kinana aliendelea kuwa katibu mkuu. Lakini kuna watu wananiuliza maswali mengi.
Kwamba Mheshimiwa Lusinde, wewe unafurahia namna Musiba anavyowatukana viongozi wastaafu? Jamani, nataka niwaambie mimi nafurahia. Nafurahia. Naona umeshtuka. Nafurahia kwa sababu gani? Utamaduni huu umeundwa na Kinana. Kinana akiwa katibu mkuu wa chama chetu kawaita mawaziri mizigo bila kujali kwamba ni mawaziri wa serikali yake. Lakini Nape kapataje umashuhuri nchi hii? Si kwa ajili ya kuwatukana viongozi. Nape amepata umashuhuri kwa kumtukana Lowassa. Nape amepata umashuhuri kwa kumtukana nani huyu? Sumaye. Nape amepata umashuhuri kwa ajili ya matusi. Sasa mimi nawashangaa hawa wanakasirikia nini wakati tabia hii wameitengeneza wao? Wao ndio wameunda utaratibu huu kwamba kijana ukitaka kuwa mashuhuri lazima ufike mahali uwakosoe kwa ukali viongozi wazee. Na hiyo ndio tabia yangu hata mimi ninayezungumza hapa. Sinaga hofu, mzee akikosea tunamuita mzee. Tunamuita mzembe. Tunamwambia kwa lugha yoyote ile ambayo inatakiwa ifae. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimekuja kusema hapa kwamba kitendo wanacholalamikia hakina uhalali kwa sababu wao ndio waanzilishi wa tabia hizo. Wao ndio waanzilishi wa mambo hayo. Kwa hiyo wasiwe wako basi wana pande mbili. Sasa hivi watu wanawashughulikia wao, wanakuja juu. Kwa mfano nini nataka kusema? Viongozi wetu wamwelewe Dr. Magufuli. Dr. Magufuli alipochaguliwa na chama chetu alisema yeye ni rais wa mageuzi, wa mabadiliko ndani ya CCM. Na alipokuja bungeni, mtakumbuka wa Tanzania, hotuba ya rais alisema amejipa kazi ya kutumbua majipu. Na akafafanua mzee wa watu kwamba hata jali jipu limekaa sehemu gani, hata jali lilikuwa limekaa kwenye kwapa litatumbuliwa. Maana yake wengine waliyetazama majipu kama ugonjwa hawakutazama majipu kama matatizo ya taifa hili. Dr. Magufuli akaanza kusafisha serikali. Wote ni mashahidi. Watu wengi wamekosa ajira, hasa wale ambao walikuwa wamekaa mguu pande. Sio mguu pande kwamba hawakuwa wanamuunga mkono, hapana, ambao walikuwa hawafuati misingi. Wengine wakapoteza, wengine wakapelekwa mahakamani. Alipomaliza akaja kwenye chama akasema CCM ni chama tajiri, chama tajiri sana, mali nyingi zinashikiliwa na viongozi. Dr. Magufuli akaunda tume iliyoongozwa na Dr. Bashiru. Bashiru akazunguka nchi nzima kuhakiki mali za chama. Alikuta magari yameibiwa na viongozi wa CCM, baadhi yao. Alikuta viongozi wa CCM wamejimilikisha majengo. Sheli zote zilizokuwa zimepangishwa zilikuwa pesa zake zinaliwa na viongozi wa CCM. Mimi sitaki kusema siri za halmashauri kuu ya taifa hapa.